Ni kwa sababu hizo ndipo Baraza la Utamaduni la Ubalozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran jijini Nairobi iliandaa kongamano la siku moja kuhusu usafi na umuhimu wa familia katika ulimwengu wa kisasa.
They have gathered here to say what are exactly women's rights, naturally, internationally, and also from religious points of views.
Shared experiences and the thoughts and the values, and to have exchange and perhaps to make a network.
Ilibainika kuwa vitengo visivyo vya asili ambavyo vimenakiliwa zaidi kutoka nchi za magharibi ambavyo vinaendelea kinyume na kusudi la maumbile kama vile usagaji na mapenzi ya watu wa jinsia moja ni miongoni mwa vitisho vilivyotajwa kwa familia za karne hii.
This discourse and this dialogue is important for us to make us together, to make us as a one network.
It is a difficult one, but I think more conversations, more listening, more hearing about it is what we need to do.
Aidha, swala la usherati na uzinzi lilipewa kipaumbele kwenye kongamano hili.
We do believe that it's not even human rights that can be given to the people because it goes against the basic needs and foundations of the families.
Serikali za Afrika zimekuwa zikipinga suala la mapenzi ya watu wa jinsia moja, huku baadhi ya marais kama Yoweri Museveni wa Uganda na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta na William Ruto wa sasa wakitangaza msimamo wao dhidi yake.